Kupinga kwa umoja ni masala ya LGBTQ, yani masala ya lesbianism, gayism, bisexual na transgender. Masala hayo ni muungano wa wafedhuli, yani ushaona wafedhuli wameshikana wakaungana kwa ajili ya kuleta uasherati katika ardhi. Mambo haya yamekataliwa katika Qur'ani, yamekataliwa katika hadithi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkimwona mtu anafanya tabia ya qomulut, anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih? Faqtulu waueni al-maf'ul wal fa'il wal maf'ul, waueni yule anayefanya ya kitendo na aliyefanyiwa, sawa sawa na kitabu cha Biblia ambayo inasema hivi katika kitabu cha Walawi 20:13, mtu mume akilala na mtu mume kama anavyolala na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa. Ndio inavyosema Biblia. So wote wawili yani katika Biblia na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani wako na kitu inaitwa death penalty. So ni serious crime, ni haki ya kimsingi inapigwa vita. Kwa ufupi, baba, tunakuomba hawa Waislamu wote watakuunga mkono, tusaidie kupinga masala haya machafu yanayotakikana kuingizwa katika mujtamaa. Baba, nafikiri hiyo utatuunga mkono. Tunaomba kabisa utusaidie kwa hilo. Hilo wameungana Waislamu na wasiokuwa Waislamu kupinga uchafu huu. Ingawa tunapingana katika imani, lakini uchafu huu ina madhara kote kote, ama haina madhara kote kote, ina madhara kote kote. Sidhani kama ni busara ati wazee wawili wanaondoka wanaenda kuposea kijana yao mume. Tihani sana. Man and woman wanaweza kuwa united, lakini man and man wanaweza kuwa man united? Haiwezekani, haiwezekani. It cannot. Hiyo hata akili ya binadamu haingii. Kwa hivyo tushikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupinga jambo hili. Ni jambo la kusikitisha. Mimi namfurahia baba, ashakaribia katika Uislamu kitambo, signal ashawapa, ashavaa kofia, bado kutawadha tu. Ashawapa signal kitambo kwamba mimi niko na nyinyi. Ashavaa kofia, kilichobaki ni kutawadha, na akishatawadha tuko pamoja, hatuko pamoja? Tuko pamoja. Mtu yoyote atakayeunga maslahi ya Waislamu yuko pamoja na Waislamu, ama hayuko pamoja na Waislamu? Mtu yoyote atakayepinga maslahi ya umma huu ako mbali na sisi, ama hayuko mbali na sisi? Yuko mbali na sisi. Kwa ufupi, tushikamaneni katika haki, tushikamaneni katika kweli, kwa sababu ni faradhi katika kushikamana masala hayo. Hayo tayari yashafika mbali, yameshapitishwa, wakuwe na freedom ya association. Na hiyo freedom ya association ni marufuku. Kwa sababu gani? Huwezi kusema waizi wa associate watengeze kundi yao wa register wakati kuiba ni marufuku. Inawezekana? Unasema LGBTQ action yenyewe ni marufuku, lakini wao waungane. Inaingia akilini? Hiyo ni kama backdoor inatumika, mlango wa nyuma kwa ajili ya kuharibu mujtamaa. Kwa ufupi, tunakuomba baba, wewe ni kiongozi na wale walioko pamoja na wewe, shikamana na Waislamu kwa masala haya, ama sio hivyo? Pili, hao waliokutana hapa wote ni viongozi, wote ni viongozi, maimamu na manaibu imamu na viongozi wa misikiti na wahubiri, ama sio hivyo? Ni hivyo, hawa ni viongozi. Mimi ningekuomba baba, uwapatie recognition hawa viongozi, recognition, uwapatie maximum recognition. Ukiangalia upande wa pili, wanapewa sana manaswara peke yao recognition. Hapa hawa pia wapate recognition. Hawa ndio wanaotangaza amani, hawa ndio wanaotangaza ukweli, na hawa ni viongozi kama wewe. Na viongozi wawili wakishikana, mambo yatakuwa sawa ama haikui sawa? Yatakuwa sawa kama viongozi walivyokutambua.
Watambue. Na mimi nafikiri kuanzia hapo sasa itakuwa nimefikia kikomo. Tunakushukuru baba, karibu. Na ndugu yetu pia tunamkaribisha, anaitwa Bwana wa Eugene Wamalwa, karibu katika Uislamu, na ndugu yetu mwingine pale, na wote tunawakaribisheni. Sawa sio sawa? Shukran.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Takbir. Tamuita.